Mchungaji mmoja wa kanisa katika kaunti ya Nyamira iliyopo katika taifa la Kenya ameripotiwa kumuua mkewe akimtuhumu kumwambukiza virusi vya ukimwi kisha naye kujiua. Katika kisa hicho kilichoacha watu midomo wazi, mchungaji huyo George Abisa anadaiwa aliacha ujumbe wa barua kabla ya kujiua iliyosaidia kutambua chanzo cha mauaji hayo. Katika barua hiyo, mchungaji huyo amesema kwamba amefikia maamuzi hayo baada ya mkewe huyo kumwambukiza kwa makusudi maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo ameyapata kutoka kwa mchepuko wake ambaye ni mwanasiasa mmoja, ingawa hakuwa amemtaja jina. Inadaiwa wiki iliyopita mnamo Oktoba 5 mwaka huu, wezi hao, yani mchungaji pamoja na mkewe, waliingia katika mzozo mkubwa baada ya mchungaji huyo kugundua kuwa mkewe alikuwa amemwambukiza virusi hivyo kutoka kwa mwanasiasa huyo. Mchungaji huyo kwa ghadhabu alichukua kisu ambacho alikitumia kumshambulia mkewe mpaka kumuua, kisha naye kuchukua karatasi na kuandika barua ambayo ilikuwa ikielezea kila kitu ambacho kimemfanya afikie maamuzi hayo, kisha naye kujiondosha uhai. Polisi walifika katika eneo la tukio ambapo walichukua miili yao ya hao wawili, yani mchungaji pamoja na mkewe, na kisha kuipeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali moja ya kaunti ya Nyamira. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa pamoja na simulizi mbalimbali. Pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch kwa www.sns.co.tz. Huko pia kuna taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako wewe hapo. Tunaisubiri komenti yako hapo chini utufahamishe kuhusiana na kile ambacho wewe unakifikiri juu ya tukio hili. Mimi naitwa Harith Jaha.